Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano nani? Wa Mungu. Leo Mungu anisaidie kwa sababu na mzigo fulani mzito, nataka niutue, lakini nikiangalia naona kama mmelemewa tayari. Amen. Kwa sababu tayari nimeona kuna kitu kingine nataka nikiangushe hapa, mkipokee, lakini watazama naona bado mmelegea. Okay, angalia vizuri, nasema hivi, kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mwanaume. Swali ni hili. Eva aliumbwa au yule mnayemwita Hawa aliumbwa? Alitokea kwenye ubaba wa nani? Huyo wa kwanza aliumbwa amemtega wapi? Unaona hizo akili sasa, ndio maana nasema mtalemewa sasa. Kwa Biblia inatuambia hivi kwenye 27, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Hawa aliwaumba wote wawili. Lakini baadaye tunamuona tena Mungu huyu huyu kwenye sura ya pili anasema hivi, si vema mtu abaki peke yake, tutamfanyia msaidizi. Alafu hamfanyii mtu kwenye udongo, anachukua sehemu ya yule mwanaume aliyebakia. Huyu wa kwanza Mungu aliyemuumba ni yupi? Na kumbuka nimekwambia Mungu harudi nyuma. Mungu alishaumba kwenye mwanzo. Kwa nini Mungu anatuambia tena aombe tena? Huyu wa kwanza alienda wapi? Akili zinaweza zikabeba kitu nikwambie. Akili zinaweza zikabeba mzigo nikwambie. Okay. Kuna mwanamke wa kwanza kabisa aliumbwa kutokea hapa. Sasa hiyo haijaandikwa kwenye Biblia. Hii Biblia imechambuliwa mara ngapi watu wa Mungu? Mara ngapi? Hii imethibitishwa mara ngapi? Mara 7. Hii Biblia unayoiona imethibitishwa mara 7. Vitu ambavyo vitakuchanganya vimepunguzwa, vitu ambavyo vitakusumbua akili yako usimuelewe Mungu vimepunguzwa, vingine vimeandikwa kwenye vitabu vingine. Ndio maana unasikia habari za Henoko, lakini hujawahi kusoma kitabu cha Henoko kwenye Biblia. Unasikia Henoko, basi Henoko akampendeza Mungu. Mungu alivyoona jamani, kimwacha hapa anaweza akaabudiwa. Mungu akaamua kuondoka naye. Yaani Mungu alitembea na Henoko hivi kabisa, twende Henoko anatembea, wanatembea na Mungu kwenye kazi, kuna mambo mbalimbali. Baadaye Mungu akasema, wewe Henoko ukibaki hapa itakuwa shida. Akaondoka naye. Sawa sawa na nani? Na Musa pia. Musa, Mungu alitumia Musa kwenye viwango vikubwa kiasi kwamba angemwacha wana wa Israeli wasingemwabudu Musa, basi wangeabudu kaburi la nani? La Musa. Sasa twende pamoja. Kuna mwanamke wa kwanza jina lake anaitwa Lilith. Lilith. Sema Lilith. Sema Lilith. Huyu Lilith ndio mwanamke wa kwanza ambaye ameumbwa na Mungu pamoja na Adamu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye udongo. Amen. Huyu Lilith akakataa kunyenyekea kama ambavyo Mungu alikuwa anataka mwanaume awe kichwa, alafu mwanamke awe msaidizi. Lilith akakataa kunyenyekea mbele za Mungu. Kumbuka nimekwambia hivi, sisi ni matokeo ya tulio kwenye ulimwengu gani? Ukaona mtu anasinzia piga kofi. Natamani mtu akae pamoja na Rose hapo anapiga piga makofi kidogo. Amen. Amen. Kwa hiyo kama mimi nimetoka kwenye ulimwengu wa roho, maana kuna namna nafanya kwenye ulimwengu wa roho huko. Wenzangu kwenye ulimwengu wa roho ndo wananijua huko. Wewe hapo unajua mimi ni mgeni. Kwa kama hapa nina matusi natokana, wewe na uhakika sio hapa. Hiyo tabia inatokana wapi? Huko. Nataka kujua na usema ni kweli. Zaa mtoto, alafu mfungie kwenye chumba. Hakikisha kazi yako ni moja tu. Peleka chakula na kuondoka. Peleka chakula na kuondoka. Utakuja kugundua na lugha anaongea ambayo hata mwenyewe huwezi kuielewa. Usimuongeleshe, fika pale, mlishe. Bila kumuongelesha mlishe. Unadhani atakuwa bubu? Hawezi kuwa bubu. Kuna lugha yake atakuwa anaongea, hutaielewa hata mzazi wake. Jaribu uone. Sasa hivi wewe sasa hivi upate mimba na Alex pale. Tukupeleke hapo, tutaenda mkishamzaa tu, tumpeleke Uingereza tukamwache kule. Nyie wote ni Waswahili. Lakini mtoto akikaa kule peke yake tuna wazungu. Akija hapa anaongea Kiswahili. Anaongea kitu gani? Kiingereza, kwa sababu ya watu ambao wanakutana nao kule. Haya, mzaeni afu fungieni mahali, mwacheni, ondokeni. Kazi yako ukifika hapo unamlisha, unamfanyia usafi, unamuogesha, unaondoka. Hawezi kuwa bubu, ataongea. Trust me, ataongea. Alafu lugha atakayoongea hata wewe hutaielewa. Hiyo lugha imetokea wapi? Haleluya. Ushakujiuliza nani aliyekaa akasema hivi, hiki ni Kichaga kitamkwe hivi, hiki ni Kisambaa kiongelewe hivi, hiki ni Kidigo kiwe hivi, hiki ni Kipare kiwe hivi. Kuna mwalimu wa kwanza aliyegundua Kiswahili. Ulisha kusikia? Wa kwanza aliyesema hivi, jamani, mimi ndio mgunduzi wa Kiswahili. Kuanzia leo wazungu wanaita chair, si tuite kiti, tuite kiti. Ushakusikia huyo mtu? Hizi ni lugha ambazo zimestirika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu amezileta kwa namna ambavyo huwezi kuelewa. Kumbuka nimekwambia hivi, kwenye masikio haya ni mfano masikio yako wapi? Rohoni. Kwa mtu alisikilizia kutokea wapi? Hapo akaita kwa kawaida. Sasa sio mmoja, ni watu wengi, kila mmoja kuna yake alisikia. Ndio maana kuna maneno mengine na maana zaidi ya hii. Maana kuna mmoja kwenye ulimwengu wa roho alisikia hivi, alafu mwingine kwenye ulimwengu wa roho alisikia kingine. Neno hilo moja lakini maana tofauti. Au tofauti ni moja, tofauti kitu ni kimoja lakini maneno, mfano mtu akisema hivi paa, mwingine ataweza kufanya kupaa, si ndio? Mwingine akisema paa anazungumzia hiki hiki. Kwa hiyo maana yake ni watu wawili waliosikia kutoka kwenye ulimwengu wa roho wakapata tafsiri tofauti. Ingawa neno ni hili.
Haleluya. Kwa Lilith alipoumbwa na Mungu, yeye akakataa kunyenyekea kuwa mwanamke ambaye Mungu alikuwa anamtaka. Kwa wakati Mungu anataka mwanamke awe msaidizi kwa mwanaume, Lilith yeye akataka kuwa kama Adamu vile vile, kuwa na mamlaka kama Adamu vile vile. Mungu akaona huyu jamaa, huyu mwanamke hatuwezi kwenda naye. Hatuwezi kwenda naye. Kwa cha kufanya, Mungu alimharibu huyu mwanamke. Na alipomharibu mwanamke, ulimwengu wa roho alibakia. Vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho havifiki. Hii point weka kichwani. Vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho huwa havifi. Hizo ni roho, hazifi. Yaani hiki unachokiona hiki, hili ni mwili halikuwepo. Hili ulimwengu wa roho. Ila mimi nilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu alitengeneza hili jitu unaloliona mbele yako hapa unaloongea. Lakini kilichokuja ni hiki kinachoongea, ndio kilichokuja tu kikaingia kwenye huu mwili. Lakini hili mwili halirudi kule, litaishia wapi? Kwenye asili yake. Ila hiki kitu kinachoongea kinaondoka, kinaenda wapi? Kinarudi kwenye ulimwengu gani? Huko. Lilith alipokuwa na kiburi na akataka kunyenyekea, Mungu akamfutilia mbali. Sasa kwenye ulimwengu wa roho tabia ni ile ile. Ndio maana leo kuna mtu anaitwa Jezebel. Unamsikia? Jezebel unamjua? Mwanamke ambaye atakuja kuitawala dunia, kusoma kitabu cha Ufunuo, mwenye nguvu na mamlaka. Unadhani mtu ametokea wapi? Ndio huyo huyo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio Lilith huyo ambaye alikuja duniani tukamtambua kama Lilith. Lakini kumbe kwenye Mungu akamfutia duniani ili wanadamu wasije wakashindwa kuendesha mambo yake ambayo Mungu anataka, akambakisha kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu walioko kule hawafai. Ndio huyo ambaye anatawala dunia kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya. Haleluya. Baba anamuona mama, anampenda, anamchumbia, anamuoa, anamweka ndani, ni mke wake, anampenda. Lakini baba huyu huyu na nidhamu zake alizonazo na adabu zake alizonazo, leo hii anamuona house girl, alafu anamuona ni bora kuliko mke wake. Anamwacha mke wake, anaenda kwa house girl, anakuwa naye kama mtu wake, si ndio? Mwanaume huyu ambaye ana akili timamu, hii roho imetoka wapi? Jezebel. Haleluya. Nani huyo? Jezebel. Maana Jezebel hata kuja mtazame hivi, mwambie mama Jezebel umevaa wigi nzuri, haiwezekani. Lakini ana uwezo wa kuingia kwa mwanaume yoyote, akamtuma kwa mtu yoyote, akampamba picha ya yule mtu kwenye ulimwengu wa roho. Yaani mimi naweza kumtazama binti hivi, nikamuona kwa sifa ambazo nikikuelezea hautaamini. Unajua kwa mtu anamuelezea mtu mpaka anamwambia, mbona mimi sioni? Asio dada amemaliza, dada amemaliza, sina ujanja pale. Ah, yule dada amemaliza, sina ujanja. Lakini mbona mimi sioni kwa kipi? Mbona mimi sioni? Mbona amemzidi hata mkeo? Amen. Haya ni mazungumzo ya marafiki wawili wanapofanya mchepuko. Kwa hiyo rafiki mmoja akimwambia mwanaume mwenzie, nimemwona fulani nimempenda. Rafiki akimwambia, mbona hamzidi mkeo? Hapo anaweza kumwambia wewe hujui tu. Achonifanyia hujui. Hujui. Fulani, wewe acha. Ndugu yangu mimi pale sina sauti. Atakachotaka chochote nitamfanyia. Kwa nini? Jezebel ameingia kwenye ulimwengu wa roho, amempambisha yule binti kwa picha ya ulimwengu wa roho. Kwa huyu binti tunamuona ni kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho yuko hivi. Haujawahi kumuona binti unakemea mapepo. Mapepo anasema hivi, huyu ni malkia. Unajiuliza, huyu maskini mkubwa huyu ni malkia wapi? Amen. Watu wa Mungu, mnaelewa vizuri eh? Binti ambaye amechoka hata 10,000 hana, lakini unaambiwa huyu ni malkia, tena ana nyota. Na yule unamuona na jeshi, analindwa. Hiki kitu kinalindwa ndio. Wakati wewe leo ukiambia mchungaji, huna hata bodyguard mmoja. Lakini mwenzako ana ulinzi ambao anakuambia hivi, mimi nimeshoka kumhudumia dada mmoja. Yaani anaitwa Beth. Beth Kijoti. Unakemea pepo, pepo anasema hivi, tumeacha hela zetu kwenye mti. Wapi? Sehemu fulani. Mnaambatana na yeye. Mnamshika mkono hivi anaenda. Mnafika pale anasema chimbeni, nachimba. Mnakuta gololi. Kumbe hizi sio gololi. Kwani yenyewe ni gololi. Kwani hizo ni hela. Akichukua hizi akienda dukani, nanunua chochote ninachokitaka. Amen. You see, yeye ni mtu wa kawaida, lakini ana uwezo wa kutoka hapa, akaenda kwenye ulimwengu wa roho, akaenda nyumbani kwako, akamharibu ndoa yako na akarudi. Kuja kusikia kabla ya baba, ya mama, kabla ya dada wa kazi kuja kwenye familia, mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Mke na mume wanapendana. Amekuja dada wa kazi, hajakosea chochote. Hajaharibu kwa baba, hajavaa vibaya, hajajibu baba vibaya. Yuko vizuri, lakini tangu ameingia tu pale, ndoa imekuwa na shida. Bora anachofanya kazi ni nini pale? Ni yeye. Ni yeye kwenye ulimwengu gani? Maana kwenye ulimwengu wa kawaida unamtazama ni binti wa kazi. Na ana nidhamu, ananyenyekea vizuri, anatii vizuri, anasikia kile tunachomwambia. Hana kiburi. Lakini usiku ukiwa umelala, anavaa uhalisia kwenye ulimwengu wa roho. Anatokea pale anasema sitaki ndoa iendelee. Sitaki watu kwenye ndoa, sitaki mafanikio kwenye ndoa, sitaki amani kwenye ndoa. Anavuruga mambo. Asubuhi, mama shikamoo. Anasema, ah, binti watu nyenyekevu tu. Sasa hapo unaweza kujua, lazima utumie ya wapi? Na nini? Unamtazama unasema, wewe nimekujua. Kumbe kuna kitu kingine ndani yako. Amen. Kwa hiyo Mmeshajua sasa. Huyo Lilith ndio wa kwanza aliyeumbwa. Mungu akamharibu kwenye ulimwengu wa kawaida huu. Alipomharibu kwenye, kwa sababu gani Mungu alimharibu? Kwa sababu ya kiburi, kukataa kunyenyekea. Ndio maana anasema hivi, enyi wake wafanyeje? Watiini waume zenu. Na sisi wanaume tuwapende wake zetu. Kwa nini Mungu ametoa hili agizo? Uwe na uhakika mpaka Mungu anatoa tangazo, enyi wake watiini waume zenu. Maana kuna ambaye hakuwahi kutii, kuna ambaye alikataka kutii, na ndio maana Mungu anaagiza kwamba enyi wake msio kama Lilith, watiini waume zenu. Na hajasema ewe mwanamke mtii mumeo. Enyi wake watiini wake zenu. Si ndio? Waume zenu, si ndio? Alafu enyi wanaume wapendeni. Kwa mimi napewa upendo kwa ajili yako na wewe umepewa kutii kwa ajili yangu. Nikivunja hii kanuni, amani hakuna. Nikivunja kanuni, amani hakuna. Amen. Okay, sasa tunaelewana vizuri. Twende mstari wa 27, mstari wa 27, soma tena. 27, rudia. So God created man in his own image, and the image of God he created him, male and female, and he created them both. Okay, nasemaje?
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Sasa sikiliza vizuri. Tulioanza pamoja, nimekeleza hivi, mwanzoni Mungu alipotokea aliumba kitu, si ndio? Alafu baadaye Roho Mtakatifu akakuja juu ya uso wa maji, akabadilisha kwenye kuumba, akaja akatamka. Lakini kwenye mtu Mungu hakutamka. Mungu aliingia kazini akaumba. Aliumba hiki kitu akasema kiwe kama sisi, kifanane na sisi. Kwa kumbe mimi unayeniona ni mfanano wa nani? Wa Mungu. Kwa lazima sasa kutokea hapo, maana nasema hili somo la leo nataka uwe na akili nyingi. Kutokea hapo kwamba mimi ni mfanano wa Mungu, siwezi kufanikiwa kama sijui kanuni za kuenenda sawasawa na mfanano wangu. Amen. Kwamba kama aliyeniumba nafanana naye, maana yake ni kwamba hata kwenye kutazama natakiwa nitazame sawasawa na kutazama yeye. Hata kwenye kuona vitu niweze kuona sawasawa na kuona yeye, si ndio? Kama kuna jambo ovu analichukia, maana yake na mimi nianze kulichukia sawasawa na yeye anachukia, kwa sababu tunafanana pamoja. Amen. Sasa kwenye eneo la ulimi ambalo nataka nibaki hapo leo, lazima niangalie mwenzangu yeye ulimi wake aliutumia tumiaje. Nagundua kwamba ulimi wake Mungu aliutumia kwenye kutengeneza vitu kupitia maneno. Kwa anatamka neno, kitu kinakuwa. Mungu anasema na iwe nuru. Neno likitoka kwenye kinywa chake linaenda sehemu ambapo lenyewe linajua nuru inatengenezwa. Neno linatengeneza nuru, nuru inakuwa halisi, inaonekana. Amen. Ndio maana mgonjwa akija anasema hivi, uzima katika jina la Yesu. Wewe unataka tu neno, neno liingie kwenye mwili wa mtu, kwa sababu mimi ni mfanano wa Mungu. Maanake neno ambalo liko ndani yangu ni Mungu mwenyewe ameingia ndani. Kwa hiyo nikisema katika jina la Yesu, maanake navaa uhalisia sawa na Mungu, kwamba kuanzia sasa sio mimi ninayeongea, ni Mungu ambaye yuko ndani yangu ndio anaongea. Haleluya. Kwa hiyo nikisema hivi, pokea uzima kwa jina la Yesu, maanake Dennis namtoa pembeni, anaingia ambaye anafanana naye, ndiye ambaye anatamka neno. Haleluya. Haleluya. Kwa ndio maana unashangaa mtu anasema hivi, katika jina la Yesu, kila aliyeingia hapa ni mgonjwa, katika jina la Yesu uzima uingie ndani yake, uzima uingie ndani yake, uzima uingie ndani yake. Kuna mtu amekaa mahali alikuwa na shida fulani, kama anashangaa ile hali inatoweka, uzima unaingia. Wakati mimi niko madhabahuni natamka neno limeenda nafanya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hivi navua ule uhalisia wangu kibinadamu, alafu nasema katika jina la Yesu, maana kwa mamlaka ya yule aishie ndani yangu, kwa mamlaka ya yule anayefanana naye, jambo litendeke, alafu jambo litendeka. Umeanza kuelewa sasa vizuri eh? Good. Kwa hiyo sasa matumizi ya ulimi ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kutembea sasa na nani? Na Mungu. Sasa kumbuka nimekuambia hivi, Mungu akiumba kitu hana mpango wa kukiharibu. Kuna huyo anaitwa Shetani. Jambo ambalo watu wa Mungu nataka niwashangaze leo, mkae mkilijua ni hili. Shetani hana uwezo wa kuumba chochote. Hana uwezo chochote. Kwa tabia kusema hivi, I say, yani shetani amenitengenezea pepo fulani. Shetani amenitengenezea pepo fulani. Shetani alipokosea mbele za Mungu akatupwa kuzimu. Kuna wafuasi wake waliofuata yeye huko. Sawa ambapo na hapa akitokea mtu hapa akasema hivi, tunamkamata huyu nabii, Tunaenda kumfunga. Kuna watu wanasema hivi, ana shida gani? Anatuhumiwa 1 2 3. Watasema sawa, wataondoka zao, si ndio? Kuna wale wanasema hivi, katika shida hiyo acha tuwe pamoja na yeye, hata kama ni jambo la aibu, wanakubali kufuatana na mimi kwa sababu mapenzi walionao kwangu. Amen. Kwa shetani pamoja na kwamba alikosea, ila kuna watu walimpenda shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo wakaamua kumfuata kwamba jamaa yetu amefukuzwa. Kwa sababu shetani alikuwa wana praise mbinguni. Amen. Ndio maana wana praise leo una shida sana, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna roho ya kishetani ambayo inawanyemelea. Usipokuwa makini unaweza kujikuta umeimba tu kidogo tu mbarikiwa, unajiona wewe ndio kila kitu. Kwa nini? Asili yako kule ni nani? Amen. Amen. Kwa hiyo shetani alikuwa sasa tunafuata jamaa, wakamfuata shetani, wakawa huko. Kwa hiyo shetani, wale watu wanajua kanuni za huku kwa Mungu, wameshawahi kukaa na Mungu. Ukweli ni kwamba kama mimi nishaikuwa polisi nikafukuzwa kazi, haimaanishi sijui kanuni. Kanuni bado nazijua. Ni kwamba tu sina ofisi ya kukaa kama polisi, lakini kanuni nazijua kwamba huyu ana shida gani, amefanya kosa hili, kesi yake ni hii, anatakiwa afanywe hivi. Amen. Shetani amekaa na Mungu kabisa. Jiulize, kwa anajua Mungu akitaka kutengeneza kitu anafanyaje? Anatamka, mambo yanakuwa. Sasa shetani ana uwezo wa kuumba kitu. Anachokifanya shetani hiki, anasubiri wewe utamke, alafu anachukua ulichokitamka. Mama, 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 mama. Nataka unisikilize usiongee. Amen. Kwa hiyo shetani anaweza kuumba chochote. Anachokifanya shetani, anakusubiria wewe unatamka jambo gani. Kwa hiyo ukishatamka jambo, shetani anaangalia, okay, huyu anayetamka maana yake, kwa mfano mzuri, mimi nafanya biashara yangu. Shetani anataka aiue biashara yangu, lakini hajui jinsi ya kufanya kwa sababu hana kanuni. Yeye ana kanuni za kimungu Mungu tu kule, si ndio? Anasubiri kusema hivi, biashara ni mbaya sana. Ukishafanya vile, shetani anakuja. Anasema ametamka yeye mwenyewe. Anachokifanya, anaangalia kwenye vocabulary za Mungu, kwenye list ya maneno ya Mungu, kuna hili neno kwamba biashara ni mbaya. Anagundua kwa Mungu hilo neno halipo. Amen. Kwa hiyo neno halipo, anachokifanya anasema hili liko kwangu hili, si ndio? Anachokifanya anaachilia nguvu kutokea kwake, analisuka ile nguvu anaisukumia kwenye neno ulotamka. Afu ghafla anashangaa biashara kuwa mbaya mpaka mbaya tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unaipa nguvu. Kwa shetani hana nguvu mpaka pale utakapotamka wewe mwenyewe. Kwa shetani anasubiri utamke kitu, ukitamka tu anakipa nguvu hicho kitu kinatendeka. Na ukisema mimi nibarikiwa, katika hali ngumu ukisema mimi nibarikiwa, kisha naangalia kwangu hili neno lipo, mimi nibarikiwa. Anaona kwake halipo. Anachokifanya, amen. Tunaelewana watu wa Mungu vizuri. Napata vizuri eh? Kwa hiyo nguvu ya ulimi, na nimekwambia jinsi ambavyo ulimi unaweza ukaathiri maisha yako. Neno kuathiri, neno la Kiswahili lina maana mbili. Kuna kuathiri kwa ubaya na kuna kuathiri kwa uzuri. Mtu akija hapa ni mlevi, alafu kwa kukaa na sisi hapa akaacha ulevi, maana tumemwathiri, ulevi umeondoka, hatimaye amekuwa mtu safi kabisa, ndio? Akija mtu hapa ana tabia zake za ajabu, akikaa na sisi hapa anagundua hawa watu wana Mungu ndani yao, tunamwathiri. Tukimwathiri anaacha tabia zake za ajabu, anafanana na sisi. Sasa ulimi wako una uwezo wa kuathiri maisha yako kulingana na kipi? Kile unachokitamka. Sasa Biblia inasema hivi, na sisi tuna roho sawasawa ile ya Mungu. Maana kama Mungu ana uwezo wa kuumba kitu kikawa, kama Mungu ana uwezo wa kutamka jambo likawa, maana na mimi Mungu anategemea sasa niumbe kitu. Na ndio maana Yesu aliambia watoto wake, msiondoke hapa siku ya Pentekoste mpaka atakapoajilia nani? Uweza. Maana kwanza ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Maana nani? Roho Mtakatifu, si ndio kanisa? Kwa nini Yesu aliambia tusiondoke hapa? Yesu alijua, wanangu, nimekaa na nyinyi hapa, nimefanya mambo makubwa, mmeona kwa macho yenu, nimetembea juu ya maji mmeona, nimeponya wagonjwa mmeona, ni kweli mmeona kabisa. Lakini sasa mimi naondoka, mimi ndio nilikuwa nafanya, mimi naondoka. Mkibaki ninyi wenyewe hamtaweza kufanya. Na najua kabisa ili muweze kufanya lazima kuna nguvu ije. Hiyo nguvu ikija juu yenu, mkitamka neno, ile nguvu inachukua ile neno, inaenda kulifanya neno linakuwa kitu. Amen. Amen. Na kweli watu kuondoka. Baada ya Yesu kuondoka, hakuna muujiza ambao uliofanyika kabla ya Roho Mtakatifu kuja. Kwanza wakuondoka pale, walikaa siku nzima pale. Baadaye wakasema, wakasikia kama nini? Watu Biblia kama nini? Uvuli upepo wa nini? Kwa nini? Wa moto ukaingia ndani yao. Kila mmoja akaongea kwa lugha yake. Si ndio? Hizi lugha zimetoka wapi?
Ulimwengu wa roho. Nani aliyezileta? Roho mwenyewe. Hivi tu mtu anaelewa vizuri. Kwa kumbe kuna lugha ambayo mimi nikiongea, wewe hata kama unielewi. Kama nilipokea kwa ulimwengu wa roho, sijali. Kwa hiyo watu wakija wakinikamata mfano akaniuliza, wewe nani? Nikamwambia shashusha, shashusha. Kama umetoka rohoni, wasipoelewa ni wao wenyewe. Mimi nimemaliza. Mashangaa nataka kufanyia mabaya, anakuachia. Kuna baba mmoja aliwahi kumpiga binti yake kwa sababu ya kuokoka. Na kila alipokuwa anampiga binti yake, binti yake akawa anajaa Roho Mtakatifu. Kila alipokuwa anamchapa anajaa Roho Mtakatifu. Baadaye yule baba akasema hivi, mwanangu amechanganyikiwa. Inawezekana hapa anapiga mtu ambaye akili haziko hapo. Kwa cha kufanya acha nimwache kwanza. Akili zikirudi nitamchapa tena. Baadaye ameenda binti akabaki pale anapiga lugha zake, anaenda kwa lugha. Baba akasema naenda kumalizia. Ameenda amenunua panga na anataka kukata. Ghafla mkono ukaishia hewani, panga likadondoka. Mzee akasema, huyu sasa sio kichaa. Hii mkono ikamata, yaani lugha mpaka inakamatisha, yaani mkono unabaki huku juu. Hii sio kichaa. Akamwacha, akamaliza maombi, akamwambia njoo, namtaka huyu uliye naye ndani. Amen. Sasa twende vizuri. Kwa Mungu akaomba haya yote. Alafu akasema hivi, ninyi wanangu mna roho sawa sawa na ile ya kwangu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninyi ni mfanano wangu. Ninyi ni sawa sawa na mimi. Tofauti ni kwamba mimi nafanyia kazi nikitokea kwenye ulimwengu wa roho, ila ninyi mnafanyia kazi mkitokea kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo ili mfanye kazi zenu ninyi kwenye ulimwengu wa kawaida, ni lazima kwanza mimi Mungu niwe ndani yenu. Na kufanya ndani yenu lazima mfanye sawa sawa na vile ninavyotaka mimi. Mkifanya sawa sawa na vile mimi ninavyotaka, maana yake ni kwamba mnanipa mimi nafasi sasa ya kuwawezesha ninyi kufanya mambo yenu kwenye ulimwengu mlio nao. Kwa nguvu inayotokea wapi? Rohoni. Ndio maana mtu akiokoka anakuwa na nguvu ya ziada. Haujawahi kuona mtu alikuwa hawezi kuhubiri, mtu hawezi kuongea mbele za watu. Mtu anaokoka tu ghafla, anasema mbele za watu anaweza kuhubiri. Wanajiuliza haya maneno ameyatoa wapi? Sio kwa sababu ya akili zake, maana kuna nguvu inakuja ndani yake, inaingia ndani yake. Akitamka sio yeye tena, ni ile nguvu ambayo imevuviwa ndani yake. Kuna watu ninawafahamu hata uwezo wa kusimama mbele za watu 10 azungumze hawezi. Hawezi. Lakini anaokoka tu ghafla anaweza kuongea kuambia watu Yesu anaokoa. Anakuwa na ujasiri hata kuongea mbele za watu wengi. Hiyo nguvu amepata wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Huo ndio uhalisia wake. Kwa kuna watu ambao wamepoteza nguvu zao halisi tokea kwenye ulimwengu wa roho. Wamepoteza. Na hakuna mtu anaweza kuwafunulia kwamba hivi wewe unavyojiona hapa sivyo Mungu alivyotaka uwe. Wewe ni zaidi ya hivi. Ila tu ni kwamba umetamka maneno na hapa ndio shetani anachukua ameyathibitisha kwako. Na ndio maana uko hivi ulivyo. Okay, kuna mtu anasema hivi, yaani kwetu kila ifikapo mwezi kadhaa lazima tuumwe. Akiuma huyu, akipona anafuata huyu, akipona anafuata huyu, akipona anafuatia huyu. Yaani lazima mzunguko ukamilike. Mzunguko ukishakamilika anaanza mwingine tena. You see? Hayo maneno, hiyo issue haikuwepo. Isipokuwa ni kwamba alianzwa tu kawaida mtu kuumwa. Alimaliza kama kuumwa kwa magonjwa ya kuambukizana, akamwambukiza na mwenzake. Alafu ile hali ikaja ikapita. Ilipopita pale katika kusimulia akasema hivi, yaani jamani, tumeumwa mwaka huu, ameanzwa baba, akafuata sio mama, akafuata sio dada yetu. Yaani imekuwa ni kama kaugonjwa kaukoo. Shetani pale yuko makini. Kumbuka ulimwengu wa roho, masikio yako kwenye ulimwengu wa roho yanasikia vitu vingi, vingi kuliko anavyosikia sasa hivi. Kwa sababu wewe ulipo sasa hivi tukikuchukua tukiweka kwenye chuma tukafunga pale, kusiwe na kelele yoyote, hautasikia chochote. Si ndio? Mfano, wote tukae kimya hapa sasa. Wote tukae kimya. Nasikia chochote cha kuelewa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, hata kama wewe huongei chochote, hata kama hakuna sauti yoyote, Mungu anazungumza. Na shetani pia yuko naye anafanyaje? Anasikiliza. Kwa Mungu akizungumza, anazungumza na wewe usipoelewa. Ngoja nikupe mfano mzuri. Nikuulize jambo moja. Wakati Mungu anatoa maelekezo pale bustanini kwamba matunda ya miti yote mwaweza kula, kasoro tu matunda ya mti huu wa katikati msiale. Shetani alikuwepo pale? Shetani alikuwepo? Hakuwepo. Si ndio? Kwa nini shetani alipokuja hakuanza kuambia hivi kuleni matunda? Anaanza kumuuliza Mungu amesema nini kuhusu nini? Achukua anataka pale nini? Waseme. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kutamka, wa kutengeneza kitu. Akisema ya Mungu ametuambia hivi, matunda yote tunaweza tukala, kasoro mti huu wa kasoro tunda la mti wa mema na mabaya. Tukila Mungu amesema tutakufa. Shetani anasema wala hamtakufa. Mungu alijua kwamba mkila mtafanana naye. Amen. Alafu akamwambia kula. Akala. Kwa nataka niambie hivi, yule mwanamke alikuwa na hekima ya Ya kufunga kinywa chake asizungumze. Nadhani shetani angejua. Kwamba hivi, mahali popote ambapo unamhitaji Mungu wewe, mahali popote unamhitaji Mungu wewe, nataka Mungu aseme. Si ndio? Kwamba nataka biashara yangu iinuke, Mungu anasema nini? Nataka afya yangu imarike, Mungu anasema nini? Nataka mambo yangu yaende vizuri, Mungu anasema nini? Kwa akili yako yote saa zote inasikiza Mungu anachokisema. Na Mungu akisema kitu, ukichukua kama kilivyo, wewe na uhakika shetani akija ili akuathiri wewe, hafanyi chochote na kusikiza wewe unasema nini kwanza. Haujawahi kujiuliza. Yesu anasema hivi, wagonjwa, wadhaifu waseme mimi na hivi. Yesu ni mwongo? Yaani mimi Yesu anajua kabisa mimi dhaifu, miguu yangu imelegea, sina nguvu. Alafu niambie nina nguvu. Inawezekana vipi? Yesu alijua. The moment, dakika utakayosema hivi, mimi sina nguvu, mimi ni dhaifu, umempa shetani nafasi ya kufanya udhaifu ndani yako. Mungu alijua. Na ndio anasema hivi, maskini waseme mimi ni nani? Ni tajiri. Kwa nini anasema waseme mimi ni tajiri wakati hana kitu? Yesu anajua huyu jamaa anasema mimi ni tajiri. Hana hata mia, hana. Yesu anajua. Lakini Yesu anasema hivi, kwenye hili mwanangu usiseme wewe ni maskini. Kwenye hili usiseme wewe ni maskini. Ukisema tu, huyu jamaa anachukua analifanya linakuwa. Kwa cha kufanya wewe ni nini? Wewe hata kama huna hata mia, wewe sema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Shetani akija kutazama, mbona sioni fedha? Mimi ni mbarikiwa. Mbona sioni madini? Mimi ni mbarikiwa. Mbona sioni nyumba? Mimi ni mbarikiwa. Mbona sioni watoto? Mimi ni mbarikiwa. Jamaa pamoja na kwamba hana hivi vitu, lakini anachokitamka anasema yeye ni mbarikiwa. Yesu anathibitisha maneno unayotamka wewe. Haleluya. Kwa Yesu anasema hivi, usikubali kutamka neno lolote ambalo ni kinyume na utaratibu wa kwetu huku. Ukitamka unampa jamaa mamlaka, anakuja ndani yako anafanya kitu. Na Yesu alikuwa na akili sana kwa watumishi wake ambao amewapa mamlaka. Akawaambia hivi kwenye maandiko, kwenye waraka ule akawaandika, nisahau kuandikia wanangu neno hili kwamba wamekwisha barikiwa kwa baraka zote za wapi? Nikuulize swali, kwa nini Yesu alisema ziandikwe kwamba wamebarikiwa baraka zote za rohoni? Alijua kuna wakati utajitazama kwenye uhalisia huna mia, kwenye uhalisia huna fedha, kwenye uhalisia huna kazi, kwenye uhalisia wewe ni mgonjwa, kwenye uhalisia, si ndio? Si ndio? Lakini utapata ujasiri ukisema mimi ni mzima. Akasema hapa tuwaandikie sheria. Hii sheria itawapa kiburi na ujasiri wa kutamka kwamba mimi ni mbarikiwa. Kwa hiyo akasema hivi, heri mwisho wa jambo kuliko nini? Mwanzo wake. Yesu ana akili, si ndio? Na anajua Roho Mtakatifu yupo kazini. Na kuna mlokole ukishapoteza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, wewe huna tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Mlokole ukipoteza Roho Mtakatifu ndani yako, hauna tofauti na kahaba kabisa. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio nguvu pekee ambayo Mungu ameiamini kwamba hii nguvu na umwachie mwanangu itamsaidia kusurvive wakati wowote, hata wakati wa majaribu, akiwa na hii nguvu atatoka tu. Amen. Amen. Angalia jambo la ajabu sana. Anasema hivi. Yesu anasema hivi, nafahamu inawezekana unapoanza usianze vizuri, na shetani anataka atazame na aseme, useme kitu alafu yeye akithibitishe. Kwa hiyo unaanzaje? Unaanza vibaya. Okay. Yesu akasema nisipowaambia kwa habari ya mwisho wataishia njiani. Yesu akawahi mapema, Mungu akawahi mapema, akawaambia waandishi wake, jamani, kwenye waraka wenu huko andikeni na hili kwamba wasijali wanaanzaanzaje, wasijali wanatazamaje mwanzo wao, huku mwishoni lazima wawe wafanikiwe zaidi, kwa sababu huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Kwa wakiwa kwenye mwanzo wasikatie tamaa pale, wakiwa kwenye mwanzo wasivunjike moyo pale, wakiwa kwenye mwanzo wasione ndio mwisho pale, wakiwa kwenye mwanzo wahesabu kama ni hatua ya kwanza, wahesabu kama ni process ya kwanza, lakini tunaelekea kwenye utukufu mkubwa. Na kama tu akiruhusu kutamka maneno madhaifu kwenye huo mwanzo, mimi namaliza kazi. Amen. Sasa angalia maneno ya gani unatamka kwenye maisha yako. Ukiangalia wingi wa maneno unatamka kwenye maisha yako ya baraka na ya laana, mengi unatamka ni ya laana. Kwani mara ngapi umeomba ukasema nimeisha, huu ugonjwa utanimaliza huu? Mara nyingi unasema biashara inakufa hii. Na kweli imekufa. Angalia mahali popote ambapo unasema hivi, hapa sitoboi. Sasa niamini mimi hakutoboa. Hakutoboa kwenye hilo jambo. Hata kama ni kilimo unalima, hapo unaenda shambani, mbona jua ni kali sana, mazao ni madhaifu. Mwaka huu ni njaa. Kwako peke yako ilikuwa njaa, lakini jirani yako alivuna. Kwenye kuna shamba ni moja, yaani labda eneo ni moja. Mwenzako mahindi yake yamestawi, ya kwako yeye ni madhaifu. Kwa nini? Neno. Sasa hivi, najua kama nataka kusema baba, mbona kuna watu ambao hata hawajaokoka, lakini mbona mambo yao yanakwenda? Je, hali vipi? Kwa Watu ambao tumekuwa pamoja hapa mmenifuatilia vizuri. Nimewahi kuambia hivi, mfumo unaonibariki.